Tufululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo baraza la vyombo vya habari linafanya mkutano na jamii mbalimbali za eneo la Bonde la Ufa kuzungumzia mbinu za kukabili uhasama baina yao na kuripoti visa vya uchochezi.
Evans Asiba anahudhuria kikao hicho na anaungana nasi mubashara hivi sasa kutoka kaunti ya Nakuru. Hujambo Asiba, mkutano huo umeanza?
Naam, sijambo Mashirima pamoja na Nimrod. Mkutano ushaanza, ulianza mwendo wa saa 2 asubuhi na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba wameingia mapumziko madogo ile kujipa tu pengine kile cha kinywa, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule anayesimamia masala hayo ya mawasiliano katika eneo hili la Rift Valley kwa jina ya Jackson Karanja. Atuambie pengine kiundani ni lipi tunalotarajia katika mkutano huu na vile vile pia utakamilika na jamii ngapi au wale watu wanaohudhuria ni wangapi kutoka jamii zipi na zipi. Karanja, wewe kama pengine yule ambao umewaleta pamoja wa mwakilishi wa Media Council katika eneo hili la Bonde la Ufa, vipi sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima au mkutano huu wa leo?
Asante sana Asiba na Royal Media Services. Tuna furaha kwamba tumeleta jamii tofauti kutoka hapa Bonde la Ufa, the marginalized and minority groups. Tuko na total of 10 representatives from the different communities within Ilchamus, Yahe, Ogiek, Nubians and others. Na tuna furaha kwamba tumekuja leo, tuna engage na the media hapa Nakuru na with the reason ya kuensure kwamba how we target, how we package the stories as journalists and as the media is in line with Article 27 of the Constitution that says that the state shall not discriminate any community within the republic. Na kwa hayo tukasema tuwe na warsha hii ambayo tumeleta wanahabari kutoka hapa Nakuru na kutoka jimbo tofauti within Rift Valley, tuongee na jamii hizi ili tuweze tuelewa how best should we be packaging their stories kuweza ku bring out issues zao and such a view. Yes.
Na pengine ukizungumzia kutengeneza taarifa kama hizo ambayo pengine pasipo kuegemea upande wowote, tunaelekea uchaguzini, ni pengine kama kwa njia yote mmezungumzia swala hilo, kwa sababu pia tunapozungumzia reporting pia uchaguzi umefika, masala tofauti yanatengamana, mambo vipi kuhusiana na swala hilo?
Ombi letu na limeendelea kutoka kwa baraza, kutoka juu hadi chini. Tumekuwa tukiambia wanahabari kule ni waelewe kwamba kuna need ya ku balance reporting. Ile code of conduct iko very clear that all parties should be reported in a balanced and in a fair way, and that is why we are here today. Yes.
Hacha tupate kusikia sauti ya pengine wale ambao wamefika hapa. We kama Amos Ole Mpaka, umekuwa niseme tu kwamba utaangalia huku hivi, umekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba jamii ya Ilchamus ina popote wanapokaa na jamii ndogo ndogo zile ambazo zinapatikana maeneo tofauti tofauti wamepata haki yao. Kwako kufikia sasa mwaka 22, mwaka 2022, unafikiria kuna lolote ambalo mmepata kufikia sasa, na vile vile pia kuripoti, kwa sababu ndilo nazungumzia hii leo, unafikiria mnapata nafasi ifaayo katika kuripotiwa visa mnavyokabili mambo yanayopata nyinyi kama jamii ndogo ndogo?
Nashukuru sana kaka. Nafikiri kitu ya kwanza ni mkutano kama huu, tunashukuru Media Council kwa kupanga na kuita minority communities and marginal communities ili kukuja kuangalia ni njia gani ambayo tutaweza shirikiana ili waweze kutuangazia mambo zetu. La kwanza, mengi imefanywa na nashukuru pia serikali kwa sababu hatukuwa tunasikika. Kitu ya kwanza tunashukuru serikali iliyoko kwa sababu tulipata ofisi through this government. Tulipata Office of Minority and Marginalized Communities. The other thing ambayo tulipata recognition of stateless communities, Shona and Makonde communities for instance, ambayo hawakuwa wanajulikana. Lingine tena, media wamekuwa kipaumbele kutusaidia. Going forward ndio tunakaa leo kwa mkutano kama huu. Mimi kama msemaji wa jamii minorities and marginal communities in Kenya, tumekuja leo kujua tutakaaje na media ndio waweze kutusaidia au kuangazia ile mambo yetu ilete faida, isikuwe tunalia kila siku. La kwanza kwa mkutano ambayo tulikuwa tuliangazia mambo ya legal frameworks. Hii communities kama minorities hatuna bill in parliament ambayo inaangazia au inapatia reinforcement ya ile constitutional articles, Article 56 and Article 100. Kitu ya pili, media wataweza kutusaidiaje tusugume ili tukuwe na policy.
Because we don't have a policy as now of minorities and marginalized communities na issue of institutional framework. Sasa mimi ninasema kwa sababu tuko na 79 minority communities in Kenya in 26 counties. Leo hii mkutano ya leo ambaye media walipanga ni jinsi ambaye media wataweza kushirikiana na sisi ili viongozi wa minorities ili waangazie masuala kama haya kwa mambo ya elections au kwa mambo ya kwa elections hii tuliambia minorities wakuwe active kwa apply kwa nomination, kwa sababu wengi wao hawezi kuelectiwa kwa sababu ya idadi yao ndogo, hawana idadi kubwa. Mimi tunasema media wameweza kuangazia mambo mingi, na leo hii mkutano ni ya kipekee, haijawahi fanyika, ambaye minorities tunasikia leo kama tumeweza kutambulika, media wenyewe kutuita ili kuja kupanga jinsi ambayo tutaenda mbele. Kama msemaji wa minorities and marginalized communities in Kenya, tutashirikiana na Media Council na hata stakeholders, na tunashukuru serikali kwa yale ambayo wamesaidia sisi. Kwa muda mrefu hatukuwa recognized, lakini kwa sasa tumetambulika na tunashukuru serikali, na kwenda mbele tutashirikiana na stakeholders wengine kuhakikisha minorities and marginal communities wametambulika na wamepata zile haki zao kikatiba.
Asante. Tupate sauti pengine ya mama weka mwanadada, pengine tuambie uhusiano wenu na vyombo vya usalama, vyombo vya habari samahani, na uwepo wenu katika kongamano hili leo inakusaidia vipi we pengine kama mwanadada yule anayetoka katika jamii ndogo ndogo?
Ningependa kusema asante sana kwa Media Council kwa kutukaribisha sisi kama minority leaders siku ya leo hapa kwa hii mkutano. Kwa sababu mimi kwanza ningependa nijizungumzie mimi na familia yangu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimepitia ambayo yamekuwa yakiniudhi kwa muda mrefu sana. Mimi baba yangu alikuwa ni Mshelisheli kutoka Seychelles. Mama yangu ni Mkenya. Lakini all my life tumekuwa tukibaguliwa. Saa zingine hata ukienda kutafutia watoto ID ama ukienda kutafutia mtoto birth certificate unakatazwa, unaambiwa kwamba wewe si Mkenya. Na sisi tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, tumeishi hapa all our lives. Mimi sijawahi kwenda Seychelles pahali baba yangu alitoka. Mimi najua kwetu ni Kenya. Nimezaliwa Eldama Ravine, Bondeni Village. Kwa hivyo ningependa kuomba media nyote mkuje pamoja, mtu support sisi minority, kwa sababu tumetengwa kwa miaka mingi sana, tumewekwa kando. Hapo awali imesemekana kwamba IEBC wamesema minorities hawawezi patiwa nafasi nominations kwa sababu ikiwa hawako kwa any registered party, political party, hawawezi patiwa nafasi. This time round mimi nimesimama kama minority. Nimesimama kiti ya MCA kule nyumbani Eldama Ravine. Mimi ni minority, mimi ni mama, mimi ni Muislamu, lakini all the same nimetupwa, nimewekwa kando. Na ninashangaa sana kwa nini tusipatiwe nafasi hata sisi minority katika uongozi wa hii nchi. Tunashangaa sana, na ninaomba tafadhali sana serikali ituangalie. Media mtusaidie. Watu wetu wakienda, kama mimi sina passport, nilinyimwa passport. Nimeapply passport mara karibu 10, lakini kila wakati naambiwa I'm not a Kenyan citizen. So tunaomba serikali itushike mkono, naomba Media Council, media house zote watutetee sisi minority na marginalized group. Asanteni sana.
Pengine sauti ya mwisho tu kwako ukihitimisha kwa sekunde chache, pengine kwa muda, tuambie sauti yako ni ipi kuhusiana na swala.
Na mimi naitwa Abubakar Bilal, mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kinubi, Baringo County. So mimi nashukuru, ningependa kushukuru wanahabari, lakini ninaomba mjibidishe kidogo kutuangazia because changamoto zetu ni nyingi na ni nyinyi tu tunawategemea muangazie masaibu yanatukumba kama minority, ndipo at least the larger society ipate kuja kutusaidia. Lakini hata hivyo tunajitahidi. Na la mwisho ninaomba vyama kule Baringo wale tuliapply watu wetu watano, jamii yetu waliapply nomination slots katika Baringo County Assembly, na ninaomba sana kwa unyenyekevu chama husika wawe watu consider at least tumequalify na tumetimiza zile masharti zote. Shukran.
Mashirima pamoja na Nimrod mliosikia wawili wanne hao wakitupa kiufasaha pengine sababu na kiini cha kuwaleta pamoja hapa na kuzungumza zile pengine mbinu zipi au njia zipi zitakazotumika katika uwasilishaji wa habari pengine kutoka kwa jamii hizi ndogo ndogo na wale wanaohisi kwamba pengine wamekuwa kufinywa tangu taifa hili jinyakulie uhuru. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia na kujua pengine ni mkutano huu kisha mwisho wa siku vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka kaunti ya Nakuru Tutakuwa tukielekea mapumzikoni na tutakaporejea basi wenzangu studioni watakuwa wenye kuendeleza mazungumzo haya ya siku hii ya Jumatatu. Kutoka kaunti hii, mie Evans Asiba.